Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Maonyesho ya wakulima yanayoendelea kufanyika kwenye uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere Nane Nane Morogoro kanda ya Mashariki yamekuwa sehemu ya wakulima kupata elimu yenye tija na manufaa, hasa baada ya watafiti kufanya utafiti wa mazao mbalimbali yakilenga uzalishaji mkubwa. Mtafiti mgunduzi wa mimea ya jamii ya mikunde kituo cha utafiti Ilonga, Meshak Makenge, anabainisha faida za mbegu zilizofanyiwa utafiti kuwa zinastahimili ukame na kutoa mazao mengi yatakayomfanya mkulima kufaidi.
Kwenye utafiti wetu tunashughulika na utafiti wa ugunduzi wa mbegu bora ambazo zinafaa kwa ajili ya wakulima kuongeza kipato chao na kuweza kuongeza mavuno. Pia tunashughulika na utafiti ambao utasaidia kwa ajili ya chanzo cha malighafi kwenye viwanda vyetu. Kwenye utafiti jamii ya mikunde, tumefanya utafiti wa mbegu za dengu, tumepata aina 4 za mbegu ya dengu. Na hizi mbegu aina 4 tumeziweka katika makundi mawili. Kundi la kwanza tunaita aina ya kaburi ambazo ni nyeupe, na kundi la pili aina ya desi ambazo zina rangi za kikahawia. Aina hizi za desi zinatoa tani 3 na mpaka tani 3.5 kwa hekta moja. Lakini hizi aina za kaburi ambazo lakini zinapendwa na watu wengi ni nyeupe na zina soko kubwa, zinatoa tani 2 kwa hekta moja. Tumeendelea na utafiti pia, tunazo aina nyingine za mimea jamii ya mikunde tunaita njugumawe au bambara nut. Hizi njugumawe zenyewe zina aina 7 ambazo tumezitafiti, na tuna aina nyingine tena ya mimea jamii ya mikunde tunaita kunde zenyewe. Hizi kunde zipo aina 8 ambazo zinafaa kwa ajili ya wakulima na kwa ajili ya viwanda. Na hizi aina 8, mbili ni za kutambaa ambazo ni Fahari na Tumaini, na aina 6 ni za wima. Na katika hizi aina 6 ambazo ni Vuliwani, Vulitu pamoja na Rahawani na Rahatu, ni aina ambazo zinatoa mavuno kwa wingi kiasi cha tani 2 mpaka 2.5. Kiujumla mazao yote jamii ya mikunde yana sifa ya kustahimili ukame kwa sababu yana mizizi ambayo inakwenda chini, na pia kwa juu ile kanopi ya kwake ina uwezo wa kuweza kufunika ardhi na kuweza kuhifadhi unyevunyevu. Kwa mimea kama jamii ya mikunde, mizizi yake inaweza ikaenda mpaka mita 3 chini kwa ajili ya kuweza kutafuta maji na kutafuta virutubisho. Kwa hiyo kwa ujumla mimea jamii ya mikunde yote ni mimea ambayo inastahimili ukame, na tumeipunguzia muda ule wa kukomaa. Na mbegu nyingi ambazo tumeweza kuzitoa zinakomaa kwa kati ya muda wa miezi 2 mpaka miezi 2.5. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba inaweza ikakwepa ukame ambao unaweza ukatokea, na mikoa ambayo ina sifa za kuwa na mvua chache kama Dodoma, Singida, mbegu hizi zinafaa sana na zina uwezo wa kufanya vizuri katika ile mikoa ukilinganisha na mbegu za kienyeji. Mbegu za kienyeji kwanza mavuno yake yako chini, mahali ambapo unaweza ukapata tani 2, lakini kule za kienyeji unaweza ukapata nusu tani. Na pia zile za kienyeji zinakomaa kwa muda wa miezi 3 mpaka miezi 4, lakini hizi mbegu za jamii ya mikunde tumezipunguzia muda wa kukomaa, zinaweza zikakomaa miezi 2 mpaka na nusu. Hata kama kuna mvua kidogo bado zinaweza zikafanya vizuri. Na kwenye swala zima la viwanda, hizi mbegu ambazo tumezigundua zina uwezo wa kufanya vizuri kwenye viwanda vyetu. Kwa mfano, tunawashauri watu wenye viwanda badala ya kuendelea kutumia dagaa kwa ajili ya kuweza kutafuta vyakula vya mifugo, vyakula vya kuku, vyakula vya ng'ombe, tunawashauri waanze kutumia mimea jamii ya mikunde kama vile soya, mbaazi, kunde na mbaazi ambayo sasa bei yake iko chini. Ni vizuri viwanda vyetu vianze kutumia zao la mbaazi kwa ajili ya kuwa malighafi katika viwanda mbalimbali ambavyo vitasaidia soko la wananchi na pia vitasaidia kuwa na malighafi nyingi kwa ajili ya kuweza kulishia viwanda kwa wanyama wetu.